Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la salata bihadrati taami, hapana swala pale kinapowekwa chakula, wala huwa yudafiu al-akhbathani, wala yule aliyebanwa na haja mbili au kama akala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kuhusu umuhimu wa unyenyekevu na khushui katika swala zetu. Unapowekewa chakula kikawa chakula kiko tayari, halafu ukasema ngoja nikaswali, maanake hutokuwa na utulivu katika swala, akili yako itakuwa iko kule kwenye chakula, na hili ni kosa. Au unapokuwa na haja, umebanwa na haja kati ya haja mbili mojawapo, ikawa wewe unasema ngoja mimi ni swali kwanza, akili yako haitotulia katika ibada ya swala. Ibada ya swala ni ibada ambayo yataka utulivu na unyenyekevu na khushui ya hali ya juu sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuswali kwa kunyenyekea na kwa kutulia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.